Kama kawaida tumekutana na shabiki wa Yanga ambaye mume ye timu yake Yanga, alafu mke huyu hapa timu yake Simba. Mgeukeni nyuma kidogo waone kwanza. Ndio. Kwa hiyo leo kwanza shemeji, leo una furaha sana bila shaka.
Haya, mimi siwezi kuwa na furaha, kwani mimi ndio nimecheza nao? Mimi sina furaha.
Mzee wangu pole sana matokeo.
Asante sana, asante.
Najua umepokea, amekuumiza. Nitaka nisikie comment yako kama tunavyozungumzaga. Umeonaje mchezo?
Mchezo ni mzuri, ila kwamba unapofungwa ndipo unapojifunza kujua makosa yako yako wapi. Sisi tumedelay kipindi cha kwanza, goli la kwanza sekunde ile sasa shatufundisha kwamba mpira unapoanza tu kila mtu awe fit. Kwa hiyo tumefungwa goli kipindi cha kwanza kwa makosa yetu. Tumebeba makosa. Na kipindi cha pili kona makosa. Kwa hiyo yale makosa tuliyofanya hapa tuje kufanya tena klabu bingwa, tusirudie tena yale makosa. Kwa hiyo tumecheza na timu ngumu. Ni hii timu ni iliyobeba ubingwa kule ni Viper. Hii ni Viper, ni wanajeshi hawa. Ni timu ya jeshi. Wanacheza total sana kama prison wanavyocheza. Wanakamia. Alafu kwamba wametuonesha kwamba nini tutafute. Na hata refa pia akatuonesha kwamba nini tuje tukucheze kivipi. Maana refa sio wetu wala nini. Hiyo lazima tuseme ukweli. Yule mtoto anatuzinguaga mechi zote. Hata mechi ya kirafiki naye anatukazia, penalti atoi nini afanyi. Kwa hiyo sisi anatufundisha kwamba kwenye ligi tushaingia katika mapigano makali, kwamba sasa hivi mguu nondo mguu jiwe. Ukigeuka ngumi, ukigeuka kifuti. Kwamba hawa sasa hivi tunaingia naye yoyote atakayekuja kuanzia tarehe 13 mtu yoyote sasa tunaua.
Kuanzia tarehe ndio wanakusikia.
13 sasa Mke wangu ananisikia vizuri sana. Kuanzia tarehe 13 hii ngoma sio yake, kanisindikiza. Kuanzia tarehe 13 mtu yote sasa tunachinja na tunaua vibaya sana. Tuna hasira sisi.